Na kuomba tuombe. Ndio, hatutakawia, nitachukulia hiyo kama kuwa na kiasi. Ya, nitapenda kwanza kuuliza wangapi ambao wako na Biblia. Kila mtu ako na Biblia?
Uko na nini wewe?
Eh?
Tumetoka kazini hatukupitia Biblia.
No, yani swali, mtu ambaye yuko na Biblia.
Unazo?
Yani hapa au tu nyumbani tu, mtu yoyote ambaye yuko na Biblia.
Tuko baba, tuko.
Dai, uko na Biblia? Uko na iPhone? Ni swali. Da Jeni, uko na Biblia? Amena sana. Watu wana ma iPhone lakini Biblia hawana. Hata Biblia nayo inanunuliwa.
Amina.
Ndini motena hata Biblia ngabana kulilwa.
Amina baba.
Ya ndio. Shauku aliyokuwa na simu ende kwa iPhone pia. Amina ndio kwa Bible pia. Ya ndio mwana bangibwe.
Amen.
Angibwe longe.
Amen.
Ya siku ya leo sitakawia sana. Naweza nikachukua kama dakika 5, dakika 10. Nigisi Roho atakavyoniongoza, lakini tusiwe wadhaifu yani wa kutopenda kusikia neno.
Barikiwa.
Tuliimba kwaya hapa, tuliimba hizi nyimbo hapa. Ikifika wakati wa neno tunataka kulala. Hapa mjaja kulala. Yaani mwe kwanza mnaangalia ile topic. Mlikuja hapa kufanya nini? Mnasema kukesha. Kukesha maana yake sio kulala. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Ndio.
Na ndio kama wimbo wetu uliosema ni kwamba ya atawale. Umwambie Yesu atawale maisha yako. Mahubiri yangu hayamlengi mtu. Yaani mahubiri yangu ya siku ya leo hayamlengi mtu, lakini ukisikia kwamba yanakulenga wewe, basi unabidi ubadilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema, mahubiri yangu hayamlengi mtu yoyote.
Sawa.
Lakini ukisikia kwamba tena anakugusa, utabidi ubadilike. Hivyo yani inaonyesha kwamba ndani yako mko kitu ambacho unabidi ufix. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama gisi wimbo uliosema kwamba mwambie Yesu atawale maisha yako. Na kama wewe kijana unayeishi nje ya Yesu, tunaweza tukasema eti kwamba eti sote tuko mahali hapa, eti tunaishi ndani ya Yesu. Kumbe tunaweza tukawa tunajidanganya. Jerry amuka. Tunaweza tukasema eti kwamba eti Rei bila inobya. Tunaweza tukasema eti kwamba eti tuko ndani ya Yesu, lakini sasa matendo yetu yani hajamwambia Yesu kama yani hayamtambulishi Yesu ndani yetu. Matendo yetu yenyewe yani yanamfanya Yesu mwenyewe aonekane kwamba hayumo ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Ndio.
Hivyo bila kuponda muda, nitaomba msomaji wetu atusomee Waefeso 5:11.
Efeso 5:11.
Ndio.
Maandiko matakatifu ya Mungu yanasema.
Ndio.
Efeso 5 naanza 11.
Ndio.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Amen.
Shuka chini.
12.
Ndio, mpaka 14 huko.
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Ndio. Ndio.
13. Lakini yote samani, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, hudhihirishwa na nuru.
Ndio.
Maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Ndio.
Nishuke.
Ya shuka hiyo ya mwisho.
14. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, fufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amen.
Amen. Ndio, Bwana asifiwe. Ya. Ilikuwa Waefeso 5:11 mpaka 14. Ya ndio kama tulivyosoma, na ikiwa uko na Biblia yako basi utajisomea kwa sababu kuna wengi yani tukisomewa watu elewe. Biblia inasema kwamba eti amka wewe usinziaye. Amka wewe uliokuwa mfu. Amka wewe ambao Yesu ajaja ndani yako. Tunaweza tukawa tunaimba kwaya mahali hapa. Tunaweza tukawa tunakwenda kwenye maombi. Tunaweza tukawa tunakwenda katika yani ibada yani zingine zingine huko, lakini ndani yetu bado hatujampokea Mungu.
Ndio.
Ndani yetu bado yani hatuja allowed ule Roho Mtakatifu ukaa ndani yetu, na yote hayo yatakuwa ni bure. Na utajuaje kama Roho Mtakatifu yumo ndani yako? Kwanza matendo yako yenyewe yataanza kuonyesha kwamba huyu mtu kweli anaye Roho Mtakatifu. Sio matendo yetu anavaa nguo ndefu, ana nani, anavaa kitambaa, ana nani, yani anatii vitu fulani fulani, hapana. Lakini kuko siri yako katika wewe na Mungu ndio itakao kuwakilisha kwamba huyu mtu kweli ameokoka. Unaweza ukaja yani unavaa yani nani sketi ya mrefu huko, yani unavaa kitambaa. Mimi mwenzako nitafikiria kwamba eti umeokoka, kumbe uko na jinafikia mwenyewe. Utafikiria eti kwamba tu unakuja yani umocho nafikia ine, lakini mbele za Mungu utakuwa ni bure, kwa sababu sisi watumishi wa leo tumekuwa kuogopa watu kuliko ni kumwogopa Mungu. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie tena.
Huruma.
Jerry amuka. Tutakuwa watu wa kupenda, yani tunakuwa watu yani wa kupenda ni kuangalia fulani atanionaje. Tunakuwa watu yani wakukimbia binadamu wenzetu na kusema kwamba kuko mtu anayeona hata uwe chini ya kitanda. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndio.
Hakuna dhambi ambayo inaweza kukufanya yani Mungu asikusamehe tofauti ni ile kumkufuru Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Mtu akisema Bwana asifiwe, usiposema Bwana, usiposema amen, hiyo ingine inaonyesha sura nyingine. Bwana asifiwe tena. Amen. Yes. As I was saying, tuwe watu wa kupenda sana Roho Mtakatifu kujiridhisha ndani yetu. Tuwe watu sana ni matendo yetu kwanza, matendo yetu wenyewe. Yani yaonekane mbele za watu. Matendo yetu sisi, yani yaseme kwamba eti hawa watu wanasimama na Mungu. Lakini sasa cha ajabu, nitahubiri kuhusiana na kwaya. Nitahubiri yani kuhusiana na madhaifu kidogo ya kwaya. Lakini sisi kichwa neno. Kichwa neno kwamba nimwambie Yesu atawale au kubali kutawaliwa na Yesu. Ya, kichwa neno unani? Ukubali kutawaliwa na Yesu. Yes. Lakini sasa utaona ndani yetu sisi wanakwaya, sio sisi tu, yani hata wanakwaya wengine haitambulishi kwamba Yesu yumo ndani yetu. Unakuta mwanakwaya vitu ambavyo hako na vitenda. Unakuta mwanakwaya yani vitu ambavyo hako na vitenda sirini ni aibu hata kuvinena. Bwana sifiwe.
Amen.
Yani vitu ambavyo sisi wanakwaya tunavyo vitenda sirini, sio tu wanakwaya, hata wale wanani watu wa maombi tunafanya vitu yani sirini ambavyo yani hatutapata hata yani ni aibu hata kuvinena. Mwana bangiwe.
Amen.
Mwana bangiwe lo.
Amen.
Mwana bangiwe re. Yeah. Yani kitu ambacho tu yani niko nasukuma tu yani na kitu ambacho niko naomba sana ndugu zangu, tukubali sana huyu Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Wewe ujiulize ya kwamba kuna wangapi ambao waliofariki, kuna wangapi ambao uliozaliwa nao lakini hawakufikisha umri ambao uko nao. Lakini sasa yani tunakuja hapa tunaanza kusema eti kwamba ni naenda kwa sababu ni kwenda. Yani unaanza kufanya vitu vingine mpaka vinakuwa chukizo. Kwa sababu utaona zingine sura ni ukiona tu sura tu tena ukiongea yani sura yenyewe wabusu. Sasa ujiulize Mkristo mwenyewe huyo. Mkristo, yani watu wanakuona na kuanza kukutendea mabaya. Unajua kuna wengine watu wanasemwa sio tu kwamba tu wanakusema kwa sababu wewe ni Mkristo, bali wanakusema kwa sababu ya matendo yako. Na sio eti naangaliana huku eti ndio umoja wenu, hapana. Yaani sitaki kuangalia tu huku.
Angalia na sisi.
Yaani unakuta yani matendo yako wewe Mkristo wewe. Yaani unakuta tu kama tuseme davu hapo. Yaani akipita hapo ukiongea mwana kubana kiburi, ukiongea mwana kuimona, ukiongea mwana, yaani Mkristo astahili kuwa na hizo hali. Umwambie Yesu atawale maisha yako.
Kaza.
Ikiwa ukiangaliki na vizambi ambavyo unavyovitenda.
Kaza.
Yaani kunaye mwombezi ambaye ni Yesu. Yaani uende kwa Yesu, yaani atakusamea kila jambo. Bwana asifiwe. Hivyo nitaenda kumuomba msomaji wetu utusomee waraka wa kwanza wa Yohana 1, ya waraka wa kwanza
Waraka wa kwanza Yohana ngapi?
1:26.
1:26. Maandiko yanasema
Ndio. I mean, moja moja. I mean, moja Yohana wa kwanza wa Yohana 2:1. Samahani.
Yohana wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana Yohana wa kwanza 2:1.
Ndiyo, 2:1. Ya mbili, ndiyo.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo. Amen.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Ndiyo. Amen. Mwana bangi. Bwana Yesu asifiwe kwa wanawake mumotena manga.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri ni mtu mmoja, ni mimi. Ukiwa na swali niulize, niulize mimi, sio kuulizana huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Ndio, tunaye mwombezi ni mmoja. Unaweza ukatenda dhambi yako wewe ukanificha mimi, lakini ukumbuke kwamba kuna mtu ambaye anayekuona. Hivyo ukubali sana maisha yako kutumikishwa na Mungu. Yaani utakuta eti kwamba ati hapa nasema si ndio anasemaga semaga hivyo. Mbona na wao wana dhambi wanaozitenda sirini? Mbona na wao wanaiki wanachokitenda hivyo? Lakini sasa mimi nikitenda dhambi hazikuhusu. Mimi nikitenda dhambi ni hukumu yangu mimi mwenyewe.
Sawa.
Wewe unajiuliza kwamba umekuja katika wokovu haujaja na mimi, na ndivyo utakavyokufa au hutoenda na mimi. Wewe umejiuliza, mimi naenda katika mambo ya kidunia na wewe pia unanifuata huko huko.
Ndio.
Sasa yani kibahati mbaya wewe unakufa mbele yangu, wewe ukifa mimi huko naokoka, wewe jehanamu unakwenda, mimi mbinguni nakwenda. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe tena.
Ndio.
Tupende sana kutawaliwa na Mungu, tupende sana yani kwenda pamoja na Mungu. Tunasema eti kwamba tuko kwenye mkutano tunaenda kumbe kwamba eti Yesu alikufa, I mean alizikwa, yani tena akatoka katika ile sanduku. Yes, yani alifufuka katika wafu. Sasa ujiulize wewe, yani ushafufuka katika wafu? Kwa sababu kuna wengi, yani kuna watu ambao wamekwisha kufa lakini wakingaliki hai. Nikimaanisha kwamba katika maisha ya kiroho hawapo tena. Katika maisha ya kiroho yani ni zero, ni zero. Angalia pale ulipoangukia ukatubu. Daja hakimu, ukiwa na swali mniulize mimi. Yaani uangalie pale ulipoangukia ukapate kutubu. Acha kuangalia angalia maneno ya watu. Ikiwa wewe ulikuwa ni mwombaji, yani umechukua hatua gani mpaka ni uache kwenda kwenye maombi? Ikiwa wewe ulikuwa mwanakwaya, yani ulifanya nini mpaka uache kwaya? Ikiwa wewe ulikuwa unakwenda kanisani, umefanya nini mpaka uache kwenda kanisani?
Sawa. Sawa.
Utakuta watu wengi wanasema eti kwamba eti ni maneno ya watu. Maneno ya watu hayatakufikisha popote. Mwanadamu anaga wema. Leo utanitendea wema, lakini kesho tena yeye ndo atapata kukushusha.
Ndio.
Alafu tunakuwa watu wa kusema eti kwamba alifanya hivi, acha na mimi nifanye hivi. Mbona yeye anafanya hiki, acha na mimi nitende hiki. Ndugu yangu, wokovu ni mabadiliko. Ndugu yangu, tuko tofauti katika wokovu. Ndio utakuta wengi wanasema eti kwamba ulivyoitwa wewe sivyo nilivyoitwa mimi. Mungu wangu anani allowed mimi nisukwe. Mungu wangu anani allowed mimi nivae pants. Lakini kama Mungu wako wewe ako allowed, yani kama Mungu wako wewe ako allowed, basi fanya unavyoona. Hiyo ni huruma sana kwetu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena.
Amina baba.
Ni dakika ngapi uko? Sitaki kwenda mbio.
Ndio, wawili nyosha, nyosha.
Mwanaume angiwe. Bazuri mwanaume angiwe. Eliza mwanaume angiwe. Mule sawa? Tunaelewana? Tunaelewana kweli? Nitaulizana. Kuna swali ambalo nitaulizana. Tusiwe watu tu kusikia tu kwa eti anahubiri tu hatafanya kitu. Lakini tu kama ni kuandika tuandike. Kama ni vitu vingine tufanye tukijua kwamba eti tunamfanyia nani. Kufika mahali hapa mjaja kwa sababu ya wakondi wamewaambia. Kufika mahali hapa mjaja eti ya kwamba eti kwa sababu Davumi alikuwa anaandikwa muimbishaji. Kufika mahali hapa mjaja eti kwa sababu eti huyu Oskari ametufungulia jengo. Bali umefika hapa kwa sababu ya Mungu. Ujiuliza kwamba vyote unavyojitesa, vyote unavyoteseka mahali hapa, siku ya mwisho yani ukaambiliwa tu kwamba sikujui. Yani unaacha vitanda vya samani, yani unaambiwa kwamba eti sikujui, na utaambiwa haujulikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekaa hapa haujamkubali Yesu kuwa mwokozi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi tunabatizwa katika mwili, tunabatizwa katika yale maji yale, lakini hatubatizwi katika roho. Na tunabidi kubatizwa katika roho Ndiyo tutakao kwenda kubatizwa katika mwili, kwa sababu wengi wetu tunapaswa kubatizwa katika maji, lakini tabia zetu ni zile zile, lakini mienendo yetu ni yale yale, yaani hakuna hata mabadiliko. Tunasema kwamba eti tunamjua Mungu, na wengine kupenda yani kuonekana kama wanaokoka wanakimbilia kwayani. Ndio maana hata makwaya za yani kwaya za saizi au makwaya machino suku mashimo zarauliwe lomba mwana ongeno sa apate akina niti nani, yani anapata yani ile kama yani ndio ni shauku ya siku moja, na anapata kwenda kukwaya huko kukwaya. Sasa matendo yake atakuwa yanaharibisha kwaya, matendo yake yatakuwa yanaharibu kwaya. Ndio maana mimi nasemaga kwamba ukiona kwamba hauwezani na kwaya, ni bora hata uwache kulikoni kuja kwayani na bila wewe haujampokea Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Mwanaume angiwe.
Amen.
Mwanaume angiwe bana kwaya. Mwanaume angiwe lo. Yes. Tuwe watu wa kupenda kumwomba Mungu. Tuwe watu wa kupenda ni hata kulisoma ni lake neno hili. Hapana tumango chano siano akwaya no situmi anabino yani lusuku lushile kwaya bibi yani tatu ati yomba tato muomba. Lomba kalabanga ni wamana tushimo cho profit yomba chino suku cho makwaya na suku cho Sunday. Na bange tumutomo cha nyuma ati yomba lazani tato muomba chino suku. Tumango omba. Mungu anatafutwa. Mungu anatafutwa kwa gharama. Usifikirie eti kwamba eti wewe eti unasema asante Yesu na unalala itakusaidia kitu chochote. Hapana. Katika maisha yako unabidi uonekane kwamba ndio huyu ni Mkristo. Katika maisha yako unabidi uonekane kwamba yani katika ule wokovu wako ule mabadiliko yanabidi yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Eliza.
Amen.
Eliza mwana bangiwe. Oshimu kemba kwaya sana o. Ya ule pindi yombo anjilala. Mwana bangiwe lo. Mwana bangiwe. Mwana bangiwe. Amen. Ehe, hivi hivyo sauti chako itu mchitaje hata katika kumwimbia Mungu. Kwa sababu anasema kila mtu atamwimbia Mungu. Au kila mtu atamsifu Mungu. Mwana bangiwe.
Amen.
Inasikitisha sana kuona watu yani tunakaa hivi lakini tukiona ndani ya mioyo yetu hatujampokea Mungu. Ila sijasema kwamba eti hakuna anayempokea Mungu mahali hapa. Ile nasema tu inasikitisha sana kuona tuko mahali hapa tunajitesa, lakini ndani yetu kuko mtu mmoja au watu wawili ambao hawajampokea Mungu. Kwa sababu ukimpokea Mungu, vihali hali vya kiburi, vihali hali vya dharau, vihali hali vya kufanya mambo yasiyowezekana tu kwa sababu uonekane umefanya kitu fulani na wewe, uonekane umevaa nguo fulani na wewe, vikingaliki ndani yetu. Yani uonekane na wewe eti yani umeshakuwa msichana, uonekane eti umeshakuwa mwanaume kweli. Mwanaume atuhurumie manga.
Huruma.
Ndio kama nilivyosema kwamba sitakawia leo. Kama hivi kama inavyokuaga As always huwa sikuagi nakawia katika mahubiri.
Nyoroka. Nyoroka.
Na kuaga najua kwamba kidogo kinachosemwa huwa kinakaa ndani ya mtu, na kama kilikuwa na kulenga basi utapata kuyatia mabadiliko. Na kama wewe si wa Mungu, kwa sababu si kila mtu ambaye anayekaa hapa ndio aliyoitwa. Wengine wamejiita kusikia ile utamu wa zile nyimbo zile, wanajiita kwamba ni wanakwaya, kumbe ni mbwa mwitu. Bwana sifiwe. Mwanaume angiwe bamanga bamwe anani, kumbe bale ba mbwa mwitu wanakuja kuharibu, yani wanakuja kuharibu huduma ya Mungu. Mwana bangi welo.
Amen.
Itomosanga o maombi kweli hata wachawi wanakwenda, lakini hawezi kukutakuta hubu yani otona tanga bono botosole bo mokona kona kihuduma. Lakini sasa okwaya bashi kuchulusha o eti acha na mimi nende kukwaya. Mara mamimba inatokea mkwaya, mara vingine vinatokea mkwaya. Yote ni kwa sababu hatujui kile tunachokitenda. Kama ilichokuwa kichwa cha neno ni kwamba tukubali kuongozwa na Mungu, tukubali Yesu atawale ndani yetu. Bwana sifiwe.
Amina.
Mwana angiwe lo.
Amina.
Mwana angiwe. Yesu anatawala ndani yako. Unajuaje? Ongeza sauti.
Anatawala ndani yangu kwa sababu yote ambayo yes, kwa sababu kama kadiri ya vile maisha ambayo nasema.
Amen, amen. Damacho. Una Yesu ako ndani yako au ushampatia Yesu nafasi ndani yako? Amen. Mwana bangiwe.
Amina.
Angiwe longe. Inano na ule ishia ile niwe nilivyovisema vibaki ndani yenu, Na ukisikia kwamba ili neno limekugusa, basi ujue kwamba kuna mabadiliko ambayo unabidi kuyatengeneza ndani ya maisha yako. Kama nilivyoanza ni kwamba sikumlenga mtu, kwa sababu mimi katika mahubiri yangu au kama nilivyokuaga hapo zamani, nikimlenga mtu, yani nikimlenga mtu ni lazima atasikia, yani ni lazima atasikia kitu kabisa. Lakini kama nilivyosema mahubiri ya leo, sikumlenga mtu, lakini ingawa ulisikia mabadiliko, ingawa ulisikia ni eti na kusema wewe, ujue bado yani kuna kitu ambacho inabidi ufix. Mwana bangi we Shelina, mwana bangi we Longi. Amen, amen. Na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Yeah.